Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, chaneli yako hii pendwa inakuletea mahojiano mafupi tuliyofanya na mkongwe gwiji wa mipasho hapa nchini Mustafa Ramadhani almaarufu kama Mtu Mzima Ovyo, aliyewahi kuzitia vitani bendi za Tanzania One Theatre Toti pamoja na Muungano Culture Troupe, ambapo taarifa zimezagaa mjini kwamba yuko hoi kitandani akisumbuliwa na maradhi ya tezi dume, na hapa basi yeye mwenyewe anaanza kutueleza.
Tatizo ni kweli naumwa, ni kweli naumwa na nimegundulika na tatizo la tezi dume. Kwa hiyo nipo katika process za kufanya tiba.
Tayari ushafanya upasuaji?
Ndio nipo kwenye hospitali ya Mchuku kunaitwa Songa.
Iko huko Rufiji.
Ipo Rufiji Songa.
Kwa hiyo bado hujapasuliwa.
Bado kwa sababu sinajua tena kuna mambo ya hela inatakiwa, kwa hiyo niko kwenye nikimalizia sasa wanachokitaka basi nitafanyia wakati wote, na huduma wanafanya kuanzia Jumanne na Alhamisi.
Aha, kwa hiyo kwa sasa uko nyumbani.
Niko lakini niko hospitali, lakini sipo ndani ya hospitali, niko nje ya hospitali kwa sababu nilipia
Mustafa Ramadhani, na uligundua lini kama una tatizo la tezi dume?
kugundua ni kama nigundua siku nyingi sema wangu, lakini dalili ambazo tayari zilisababisha mpaka nikienda hospitali ni dalili ambazo za kukojoa mara kwa mara na maumivu wakati najisaidia haja ndogo, basi maumivu yalikuwa makali. Kwa hiyo nikabidi sasa nikaenda hospitali. Sasa nikagundulika kwamba nikaenda hospitali ya Mwananyamala, nikagundulika kwamba na tezi dume, nikaandikiwa dawa, nikatumia ndani ya miezi 6, nikarudi tena nikatumia, nikaona hali bado inaendelea. Kwa hiyo tatizo lipo kama mwaka pengine na, lakini sasa mpaka imefikia hatua hali imekuwa tight, ndio nikafuatilia, nikasikia kwamba hii huduma kuna sehemu Rufiji kuna anatoa huduma nzuri Mchuku, nikaenda. Basi iko hivyo, ndio niko kwenye process za kufanya hiyo huduma.
Pengine watu mashabiki wanataka kukufahamu zaidi, yule mtunzi wa Mtu Mzima Ovyo, mtunzi wa Sanamu la Michelin. Watu wamekuona uko kimya baada tu ya kutoa ile remix ya wimbo wako Ubaya Unakwao, na mbona iko kimya?
Kwanza kila jambo linakwenda na wakati.
Ndio.
Kila jambo linakwenda na wakati, alafu kuna vitu vingine havitaki kwamba wewe uforce, kwa sababu sawa, nilikuwa mtunzi wa nyimbo ya Mtu Mzima Ovyo, Sanamu la Michelin na nyimbo nyingine, lakini ilikuwa kipindi hicho ni wakati wangu. Unaona, lakini sasa wakati ukishaenda, na mimi nilikubali kwamba sasa hivi wakati umepita, niangalie mambo mengine ya kimaisha, kwa maana nikaanzisha bendi yangu mwenyewe binafsi
MR nini? MR Sound.
MR High Class Modern Taarab.
Naam.
Kwa hiyo ikabaki kama kuwa mwalimu, lakini sio kama tena muimbaji, niko kwenye majukwaa. Lakini Waswahili wanasema mwandazimu haponi, huwa anapata nafuu tu. Siku ambazo ukija kwenye bendi yangu na mimi nipo, wadau wangu wakitaka bwana tuimbie na nyimbo ambazo niziimba nawaimbia, lakini sifanyi kwamba ndo kwamba mimi tena ndo muimbaji siku zote. Na hata kwenye bendi yangu mwenyewe nilikuwa nakwenda tu mara moja moja kuangalia vijana wangu wanaendeleaje, lakini sikuwa tena natembea tu kwenye miziki, hapana. Mimi nimebakia kama mwalimu tu.
Vipi kuhusu hizi tetesi za kwamba umepata ubovu wa macho?
Hapana, mimi hata kwa mfano ukisimama Kariakoo na mimi niko nyumbani kwangu Mabibo, kama kuna usawa wa kuona mimi nakuona, isipokuwa macho, tatizo la macho kwamba mimi labda kwenye kusoma na kuandika, kama je message nashindwa kuisoma bila miwani, navaa miwani kama vile walivyo watu wengine, lakini sio kwa kuangalia. Mimi sijashikwa mkono kuvuka barabara wala kwenda chooni, niko vizuri.
Na hizi stori kwamba umekuwa mganga wa tiba za jadi?
Hayo ni maneno tu ya watu, lakini mimi hata kuandika kombe sijui bana.
Aha. Lakini ni kwamba muda wote watu tunaweza tukakutarajia tena jukwaani, aidha studio ukirekodi nyimbo mpya.
Labda kama nilivyosema, mimi sasa hivi nipo kama mwalimu, na kwa sababu nina bendi yangu mimi mwenyewe, na bendi yangu mwenyewe haipo kiushindani kwamba mimi niingie kwenye soko labda la ushindani, hapana. Bendi yangu mimi inapiga kwenye maharusi, bendi yangu mimi inapiga kwenye mahoteli, labda kama mtu ana sherehe yake na kapake napiga, lakini sipo ile kwamba niingie studio nikatunge nitie kwenye nipeleke nyimbo kwenye media na nini nishindane na watu, hapana.
Kiukweli sipo hivyo. Bendi nilizoanzisha mimi ni kama ya kutafutia riziki tu na familia na mambo mengine, basi haipo kwenye ushindani. Kwa hiyo ukisema nategemea kwamba mimi niingie studio ni rekodi, hapana. Nilishaingia studio na bendi yangu na nyimbo ninazo za bendi, lakini sio kiushindani. Nazo nyimbo zangu za bendi yangu na zinapigwa kwenye bendi yangu, lakini tunajua sasa hivi media zilivyo sasa hivi zina watu wake maalum. Ndio maana nikasema kwamba sisi wakati wetu ushakwisha, kuna vijana wanafanya vizuri na wako vizuri na zamu yao, basi tunawachia vijana zamu yao.
Lakini unapozungumzia jina la Mustafa Ramadhani, watu wanaokufahamu wanakuwa wamegongwa moyoni mwao kwamba huyu ni msanii nguli wa siku nyingi aliyopata kutamba na makundi mengi akiwemo Toti. Ulikuwahi kuporomosha kibao kile cha Wapambe Feki na kule Muungano ambako ulijenga ngome na himaya.
Ndio.
Unautazamaje muziki wa taarabu kwa sasa?
Mziki wa taarabu upo, mziki ni mziki, na mziki kawaida, mziki lazima uangalie jamii inataka nini. Kwa hiyo kwa jamii ya sasa hivi ilivyo na mashabiki wa sasa hivi walivyo na mziki unapigwa sasa hivi, basi ni sawa tu, unaenda sawa, kwa sababu huwezi kuforce kitu. Kama mimi sasa hivi nikisema mimi narudi kwenye fani na sawa, zamani nilikuwa maarufu, lakini nilikuwa maarufu na tungo zangu kwa zamani, kwa watu wa zamani ambao wale watu wa zamani ambao walikuwa wananipenda mimi, sasa hivi na fani yangu hawapo, wamekuwa wachache. Sasa lazima niende na wakati wa sasa hivi. Kwa hiyo nasema fani ya taarabu kwa sasa hivi ni nzuri kwa wakati wa sasa hivi, kiongea sasa hivi, lakini tukisema zamani ni nzuri kwa wakati wa zamani.
Lakini unasema hapo kwamba huu ni wakati wa wengine, lakini una ulinganishaji wakati huu na ule wako?
Ndio.
Maanake tukikumbuka zaidi kule nyuma, kwa mfano kibao chako cha Mtu Mzima Ovyo kiliwahi kukaribiwa kufungiwa kutokana na watu kujinyonga, kupelekana jela. Vipi ushindani unauona bado uko pale pale, umezidi au umepungua?
Ule ushindani ule kwa sasa hivi kusema kweli haupo, kwa sababu zamani kulikuwa kuna ushindani ni kama wa Simba na Yanga, na kuna mashabiki ambao tayari huambii kitu, wapo tayari kwa lolote, hata kupigana kwa ajili ya Muungano, wapo tayari kupigana kwa sababu ya Toti, wapo tayari kupigana kwa sababu ya msanii fulani, kwa Nasma na wengine. Yaani sasa yale sasa hivi hayapo, isipokuwa sasa hivi kuna muziki tu, inapigwa muziki, watu wanafurahia muziki, wanapenda bendi, wanampenda msanii kama kawaida, lakini ule ushindani wa zamani kwa mtazamo wangu mimi naona haupo.
Kwa vibao ambavyo wameimba watoto wa kike, Mwanamke Mazingira ndio kilikuwa cha mwisho kukitunga kwa upande wako, lakini umetunga nyimbo nyingi tu.
Ndio.
Kwa upande wako wewe unaona wimbo gani ambao hata sasa ukiukumbuka unaona hapa ulifanya kazi?
Ndio. Unajua mimi nyimbo zote nilizotunga mimi nasema ni nzuri, lakini kama ulivyosema nichague moja, mimi sitoisahau nyimbo ya Mtu Mzima Ovyo, kwa sababu nyimbo ndio iliyonipa umaarufu. Hata mimi mtunzi nimetunga nyimbo nyingi huko nyuma, nyingi sana, kama vile Dereva Nimempata, sijui Fifi, na nyingine nimeweza kumtungia Mwanaidi. Lakini sasa nyimbo ambayo tayari iliyonipa umaarufu, basi na mimi ndio nitakuwa nithamini hivyo hivyo, kwa sababu nasema hata nyimbo kama ndio imenipa tunzo kwenye jamii, yani kujulikana, sio? Kwa hiyo mimi nyimbo ya Mtu Mzima Ovyo ndio naithamini sana na napenda.
Ulipita makundi haya mawili ambayo kipindi kile alikuwa na ushindani mwishoni mwa miaka ya 90, Toti na Muungano. Kwa nini hukuwahi kumtungia Bibi Khadija Kopa hata siku moja?
Unajua zamani ilikuwa wale wasanii wakubwa wakubwa, kila mtu alikuwa na mtunzi wake. Kama mfano Khadija Kopa alikuwa mtunzi wake Othman Sudi toka miaka hiyo, na walikuwa Toti, alikuwa Khadija toka Zanzibar, Khadija anafungua na Othmani mpaka wamekuja tena Dar es Salaam, amekuja Toti, amekuja Muungano, Khadija anatungiwa na Othmani. Sasa sikupata nafasi kwa sababu kama nilivyosema kwamba kila mtu alikuwa na yeye alikuwa na mtunzi wake, na Waswahili wanasema kwamba unajua ukisha kariri kitu basi bana wewe huna mtu tena wa kutoka. Msanii alikuwa anaonekana mzuri, yani Asmani Sudi akimtungia nyimbo na zinakuwa nzuri, na tukiwa tuko kambini, kwa hiyo Asmani anatoa nyimbo, mimi natoa nyimbo, kwa hiyo kila mtu alikuwa anamkamata mwimbaji wake anampa na kazi zake, basi anafanya.
Na lakini unavyo utazama muziki wako umekupa tija ile unayostahili?
Unajua kibongo bongo mimi naweza kusema sawa, umenipa faida kibongo bongo, lakini sababu nimejenga na nipo nyumbani kwangu, sidaiwi kodi. Hilo ndio kubwa ambao tayari tunamshukuru Mungu.
Sasa nikisema kwamba haujanipa faida nitasema ni uongo, lakini nimejitahidi kwenye sanaa yangu au kipindi hicho nipo kwenye tasnia hiyo na nipo jukwani. Nimejitahidi, nimepata kibanda changu, nipo na familia yangu. Kwa hiyo umenipa faida, lakini hakuna tena mafaida nyingine zaidi ya hiyo, sababu bado nyimbo zinapigwa, watu bado wanazikumbuka, wanacheza, lakini mimi nipo tu. Kwa hiyo ndio kibongo bongo.
Mustafa Ramadhani, mimi nashukuru na nakutakia siku njema.